Lakini hapa leo tuko mafundishoni kidogo. Bwana King'oo, nafikiri ulikuwa unafikia katika sehemu ya kutueleza kwa nini asilimia 18, kwa nini kampuni zina kitu gani zinaangazia wakati wa kutoa asilimia fulani kama kiwango cha riba ambacho mtu anapata.
Kweli.
Naam.
Pale ndani lazima uweke mapato yako kama kampuni, lazima uweke pale because pesa yako itatoka pale investor mahali umeweka ile pesa, pesa yako itatoka hapo. Lazima pia ulipe ule mtu ile interest unafaa kulipa, the liability side. Ule mtu ameenda kuletea ule mteja lazima pia umlipe, kuna ile operational cost. Hizo ni vitu tofauti tunaangalia. Na kingine pia tunaangalia ndio tujue ile term ya investment yako na interest rate ya investment yako, ile pesa inaenda wapi, ile side yetu ya asset tumeipanga namna gani, upate ile pesa ina muda enough wa kuzalisha na kurudisha. Yes.
Kuna mmoja sasa hivi anatutazama na pengine hakuelewa hii hesabu yetu kikamilifu, pengine kutokana na kwamba tumetumia shilingi milioni 5,500,000. Pengine tutumie nambari ambayo itakubalika na ni rahisi, pengine nambari yoyote ambayo ni mwekezaji ameleta kwako.
Wacha kwa mfano milioni 10
Pesa taslimu.
pesa taslimu. Ukipiga E na 18% inakupa ngapi hapa?
Nafikiri nakupa pengine milioni 1,800,000 kama sikukosea.
Milioni 1,800,000.
Naam.
1.8.
Kama sikukosea.
Tuhakikishe tunakata mbili, tunakata mbili.
Tuhakikishe tunakata 2, 3,
So inabaki 1, 2, 3, 4, 5. So hivi
5. Sikuwa mbaya sana katika hesabu. Kwa hivyo inakuwa hii.
inabaki hivi.
Sasa hii tunaiita nini hii?
Hii ni interest income yote. Umeweka kwa mwaka moja, interest yako itakuwa hivi mwisho wa mwaka kabisa kabisa.
Kwa mwaka. Hii ndio ningependa kupata ama natarajiwa kupata, lakini kuna makato ambayo yanatoka hapa.
Kuna makato.
Hayo makato yanaletwa na nini?
Makato ya kwanza ni tax, yani lazima tu with the old 15, yes, 15%.
Ambayo tunamrudishia serikali
So 15% sitaipiga hivi, naipiga hivi yani kwa urahisi wa hesabu.
kwa urahisi.
So pesa yako itakuwa
Maanake ni 100 umeondoa 15 inakuja asilimia 0.885.
inabaki 85, alafu nikagawa kwa mia kwa hivi.
Naam.
So hii ndio pesa yako.
Aha.
Tumepunguza zile inaitwa hidden charges. Ukapata si hatujaweka hidden charges, any charge. Yani kuna watu tumia lugha ya mtano wanaziita hidden charges. Sisi hatujaweka hidden charges kwa biashara yetu. Kenye sisi tunang'ang'ana nacho ni kana mali tunaweka ile pesa iweze kuzalisha interest rate turudishie hii pesa yetu. Pale kuna kitu inaitwa structured product. Umetupa ile pesa yako milioni 10, lazima tuangalie tutaweka wapi. Tunaweza kuja tuweke fixed ile ita medium term. Naweza weka kwa fixed deposit ya mwaka moja, naweza weka miaka 2, naweza weka miaka 3. Kwa soko siku hizi ina range around 12%. Pale naweza weka niweke kwa real estate ambapo model zetu pale tunapiga hesabu tuna zile model italeta return ya 24%. So mimi ndakuja niangalie ile pesa yangu naipeleka wapi. Ndakuja niweke ile pesa yangu pale. Hii inaleta interest kidogo, so sitaweka pesa mingi.
Hutaiwekeza hapo katika real estate.
Pesa mingi ndaangalia hapa. So mimi ndakuja nikuke 0.85% niweke kwa 24%, imebaki ngapi hapa? 15.
Naam.
So 0.15% niweke kwa 12%.
Kwa 12%.
Hesabu ya haraka mtu aniambie itakuja ngapi?
Nafikiri tutaendelea kuifanya wakati tunaulizana maswali. Sasa hivi tu kuna mtu nyumbani sasa hivi itaniletea 80, itakuja 80.
So hii ukifanya itakuja juu ya hii. Itakuja around 23, 24.
Sasa basi kwa mwekezaji yoyote ina maana kwamba siwezi kukupa pesa ikiwa wewe mwenyewe kwanza kama kampuni hutatengeza faida.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo wewe pia unatengeza faida na mimi pia nitengeze faida, na ndio biashara ya uwekezaji wa fedha.
Kweli, nayo ndio biashara. Kweli, kweli.
Nafikiri niwageukie Bwana Karani na vile vile Bwana Mamboleo. Kwanza tuzungumzie kampuni ambazo zina uwerevu fulani tu ambao kama alivyosema wengi hawaelezi moja kwa moja, zile ambazo wanaziita kwa kimombo hidden charges. Kuna maswala siku hizi wanatoza fedha za bima. Kwa mfano pesa zinawekewa bima, amini usiamini, kwa kila shughuli, hata ukienda benki siku hizi kuna nafikiri taxes nyingine nyingi tu ama ushuru mwingi tu ambao wameziweka pale. Ni kwa nini kampuni nyingine hazina desturi ama tabia ya kueleza moja kwa moja makato ambao wanatoa katika fedha zako? Bwana Mamboleo, nafikiri anasema.
Ni kwa sababu labda wanajua wakiwaeleza wale wawekezaji Hawataweza kukubali na terms kama hizo, kwa sababu watajua kwa uwazi kinaga ubaga kwamba ile faida ambayo wanaitumainia itakuwa kidogo kuliko vile makampuni wanawaeleza. Na sio hayo tu, kuna mambo mengi ambayo baadaye unapata kwamba wawekezaji wanakuja kuambiwa sasa wakati kumefika wakati wa kurudishiwa fedha zao. Unaambiwa ulioambiwa kwamba utapata tuseme asilimia 12 ya zile pesa uliwekeza, lakini kwa sababu ya excise duty, kwa sababu ya operational costs fulani, hii ilikuwa katika contract ni ile haukuelewa.
Naam.
Ukiuliza sasa, mimi sikuelezwa haya mambo, unaambiwa wewe bwana, angalia ile contract ambayo ulisign, utaona kwamba hizo vitu zote ziko hapo. Ndio sababu tunasema kwamba katika uwekezaji wowote lazima mwekezaji yeyote atafute yule ambaye anaelewa mambo ya kibiashara na labda mambo ya kisheria, ili amsomee, amwambie kwamba hata kama unatumainia milioni 100 ama unatumainia milioni 1 kutoka kwa kiwango cha milioni 10, ukifanya hesabu zako zote hizi utakuja kupata 500,000. Ajue kuanzia mwanzo, ndio baadaye asije kuhuzunika kwa sababu hatapata zile fedha ambazo alifikiria angepata.
Naam. Karani, utakuta kwamba kama kina mama na wengine wengi walivyosema ni kwamba wengi wanajiingiza katika mtego wa kuwekeza pesa katika mashirika ambayo pengine ni hewa. Hakuna wafanyikazi, hakuna ofisi na kadhalika. Mbona wengi wanaingia katika mitego kama hiyo?
Nimrod, haswa nadhani sisi kama Wakenya tunataka kutajirika haraka sana. Nimesikiza mama mmoja kutoka Kwale anasema aliwekeza 100, I mean 1,000 na alikuwa anatarajia kupata 10,000.
Kwale ameahidiwa kupata 10,000 naam, kwa mwezi mmoja.
Kwa kweli kwa mwezi mmoja. Kwa kweli haiwezekani. Nafikiria kama nchi tunafaa kwanza mambo ya kutaka kutajirika haraka tuachane naye, kwa maana twende pole pole. Kama unaenda kuwekeza pesa yako kwa mahali, elewa wale watu pia wao wako kwa biashara. Na kama venye tunaelezewa hapo, unaona hiyo hesabu, yeye kwanza anaangalia saidi yake, alafu wewe unakuja saidi yako. Sasa ukitaka kutajirika haraka, ndio maana unaona tunapata kampuni mingi ziko za hewa tupu, na tunapata watu wengi sana wanapoteza pesa zao pale.
Naam.
So ni vizuri tukue na ile culture ya kutaka kuweka akiba kwanza.
Naam. Wakati inapotokea kwamba kampuni zina wafanyikazi hewa, ama tupe mfano wa kama Bwana King'o hapa, pengine anafanya kazi katika hii kampuni yake ya uwekezaji, mimi pengine nimekuwa mwandani wake, mteja wake, tunazungumza moja kwa moja siku zote, alafu ije ibainike kwamba ameacha kazi. Kama mteja nastahili bado kuwa na imani na ile kampuni, kwa kuwa sasa yule ambaye nilikuwa nikishirikiana naye moja kwa moja utakuta hayuko. Sasa utakuta wateja wengine wanaingia hofu kwamba hata zile fedha alizowekeza pale hajui kama kweli ziko ama kuna mwingine ambaye amechukua nafasi yake kuweza kusimamia uwekezaji wake. Kwa kuwa sikuanza naye, amenikuta katikati katika hali hii ya uwekezaji.
Jambo kama hilo hufanyika kwa kampuni nyingi. Unapata kwamba mlianza na jamaa fulani ambaye alikuwa akifanya kazi katika ile kampuni, yeye ndiye umekuwa ukimweleza
Anakufanyia mahesabu yake, anakujulisha. Naam.
matumaini yako juu ya kuwekeza, na mlielewana vizuri, akajua kwa vizuri kwamba huyu anataka mpangilio fulani. Huenda ikaelekea kwamba baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, sasa yule jamaa ameondoka katika ile kampuni. Akaja jamaa mwingine ambaye labda hawezi kuelewa yale maongezi yenu, kwamba sasa yeye tena mnaanza upya.
Haelewi malengo yako.
Kwa sababu hiyo unapata kwamba customers wengi wanaingia katika matatizo kwa sababu sasa ule mpangilio labda huyu jamaa mpya anampa sio ule mpangilio ambao walikuwa nao kwanza. Kwa hivyo pia katika uwekezaji inafaa kwamba mwekezaji pia yeye aangalie kampuni, na usiende mahali ukasema nataka kuweka pesa zangu milioni 10 kwa miaka 10. Kwa hii miaka 10 hautajua kwamba hiyo kampuni itaendelea namna gani, kwa sababu kuna risk. Ndio sasa tunashauri wawekezaji kwamba fanya investments ambazo ziko short, tuseme mwaka mmoja, kwa sababu wakati kwa kipindi cha mwaka mmoja utakuwa ukiona na ukifuatilia vizuri hiyo kampuni inaenda namna gani. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana ni hili kwamba unajua tumeona wengi wakitaka kuwekeza pesa zao. Mtu tuseme akona milioni 10 anataka kumpelekea mwingine ili aweze kuinvest.
Na jambo la kujiuliza ni hili. Kwanza kabla uende pale, nyinyi mko katika same economic environment, mko katika Kenya. Kwa mfano kwa saa hii mnaona vile uchumi uliopo ulivyo. Sasa huyu yeye ako na miracles gani za kuperform kwa pesa zako ili zirudishe?
Kufanya pesa zako zizalishe ziwe nyingi.
Kama ni tuseme real estate ambayo umeona wananchi wa Kenya saa hii kiwango na mapato yao yako chini. Huyu ambaye anajenga nyumba ili aweze kuuza anategemea hawa wananchi waweze kununua. Na sasa wananchi hawana mapato, so watapata hizi fedha wapi?
Mwelekezi wangu Masi ananiambia tutoke mbio mbio, dakika moja tunataka tuueleze uwekezaji huu ambao umetokea mpya. Matangazo mmeyaona na ni mengi tu, kampuni ambazo hivi sasa zinatoa wazo kwamba unaweza shiriki uwekezaji katika kilimo, kwamba ukishiriki kiwango fulani cha kilimo, mapato yako ya mazao iwe ni aina yoyote, kama ni mahindi, tomato, avocado na kadhalika, utapata kiwango fulani cha fedha. Tueleze mteja anazingatia nini, kwa sababu kuna maswala pengine hafahamu kwamba umeambiwa utapata mapato fulani baada ya zao fulani, lakini pengine hukuarifiwa kwamba kutakuwa na mvua kiwango fulani, kutakuwa na rutuba ama maji kiwango fulani katika lile shamba, na matunda yatapatikana vipi, hali ya anga na masoko kama yatakuwa tayari.
Kitu moja nasema kwa ufupi pale, kama ile uliosema ambao mashamba watu wanaambia uchukue shamba ulime ufanye namna gani. Pale mimi nikitaka kuweka pesa lazima ni transfer risk kwa investor, yani risk inakuja kwa Cytonn, sio mwenyewe ndio naenda kuweka ile pesa tunaleta namna gani. Lakini wewe anakuambia uweke shamba, uende uchukue shamba ulime na ile ni pesa yako, yeye hajachukua risk. Amechukua pesa yako na akakuachia risk wewe mwenyewe. So Cytonn anachukua risk, ama investment companies zile mature enough zinachukua risk. Ule anakuambia uweke pale ajui mambo ya mvua ni hizo vitu nasema mvua, wadudu na soko, hiyo ni risk. Umempea pesa yako na akakupea risk.
Naam.
Yes.